Hivi. Tumeona kwamba maendeleo inaenda Nyanza. Leo rais alikuwa na gavana wa anaitwa Gladys Wanga, na president amefanya vizuri sana kwa sababu kila wakati maendeleo za hizo miaka zote zilikuwa zinapanda zinaangalia huku juu, lakini raundi hii William Samoei Ruto ameamua maendeleo ya Kenya iangalie sehemu za chini za magharibi ya Kenya. Saa zile amefanya hivyo, wameanza vita na kumpiga na kusema ati William Samoei Ruto anafanya vibaya. Wakati walikuwa wanatengeneza Thika Road, hakuna siku mtu alilalamika akisema Thika Road imetengenezwa. Wakati walikuwa wakitengeneza Mombasa Road ikipanda juu pande hii, hakuna mtu alikuwa analalamika. Wakiempower vijana huku sehemu za Kikuyu ama Kiambu ama Muthaiga, hakuna mtu amesimama na kulalamika. Lakini vijana wanapoempoweriwa pale Siaya, Western, watu wanaanza kulia, wanaanza kulalamika ati sasa kuna watu wako hii Kenya, they are very special than others. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, simama na hii majamii ambaye zimedhulumiwa hizo miaka zote, kwa sababu sikizeni, mimi niwaambie ukweli. Hapo nyuma nyuma, kijana alikuwa anaamuka asubuhi na mapema, ambaye amesoma ako na degree na diplomas, amesomea maybe hata upilot, ameenda JKIA. Kufika pale JKIA kuapply kazi, anaambiwa wewe unaitwa nani? Wanyonyi. Wewe unaitwa nani? Wafula. Wewe unaitwa nani? Otieno. Wanasema sasa wewe haufai. Wakiangalia mtu kama Masai mwenye amevalia shuka, wanasema wewe hata uchunge ng'ombe. Mr. Speaker, sasa saa hii William Samoei Ruto amekuja kufanya Kenya ikuwe equal. Wewe wakiangalia pale JKIA ati wewe unaitwa Njoroge, ati unaitwa Wainaina, unapewa kipaumbele, unapewa kazi. Na huyu Wafula ama Otieno ama Masai akienda pale ati aenda apply security, anapewa kazi immediately, ama anaambiwa enda uanze kesho kazi. Na ukienda kwa mjengo, wewe ni Wafula ama ni Masai ama ni Mturkana ama ni Msamburu, unaambiwa wewe unaweza kubeba simiti 90 kgs upeleke na 9 floor. Mimi nataka niwaambie Wakenya, mfungue akili, mkuwe werevu. Raundi William Ruto ndio mtetezi wa wanyonge na ameamua kabila ingine wale wenye wako kwa hii Kenya wanafaa kama sio wengine wenye wanajifanya special. Mimi nataka niingie hapa kwa hii mambo ya CDF. CDF ya Kenya inafaa William Samoei Ruto ndiye akae chini na Raila Amolo Odinga wagawie wa Kenya. Hawa ndio wanajua mambo na mashida ambayo Wakenya wanatembea wanapitia nayo. So saa hii mimi tena nikisimamanga hapa nasemanga Raila Amolo Odinga is right, na mtu mwenye anakuja hapa.
Nimeshukuru sana Mr. Speaker kwa siku ya leo. Kwanza Mr. Speaker, mimi nitaenda nje kwa mada kidogo. Nataka kuongea about hizi vitu niliona kwa hii bunge jana. Mr. Speaker, kwa hii bunge yetu nimepata hii bunge ni jina kubwa, lakini si kwa ubaya. Hii bunge tukienda hivi hakuna vile Sakaja Kamau anasema kweli hakupata kitu. Kamau ndiye mtu ya kwanza hapa Jacaranda kutoka kwa gazeti. Kamau alikuwa kwa Standard. Kamau akilia haki yake. Alienda huko kwa State House, tulikuwa na yeye. Wengine wanasema tulienda kufanya nini? Kwani hujui ile ni nyumba ya public, watu wanaenda hapo. Security ndiyo imewekwa tu hapo, lakini ile ni nyumba yetu.
Kama si ni nyumba ya mtu, mbona Uhuru hakuenda na hiyo nyumba? Mbona Uhuru akaenda na hiyo nyumba? Na mbona Kibaki hakuenda na hiyo nyumba kama ni yake? Aliacha tu pale.
Wuo, aol.
Kamau analia haki yake, analia nduthi.